Riziki. Kwa hiyo ndugu zangu, mama ni Mtanzania, maendeleo yetu ndiyo muhimu. Kila linalofanyika ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Oh, hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Mama anaweza.
Kwenye miaka 5 iliyopita kwa mfano, nchi yetu iliingia kwenye historia kama nilivyosema ya kumpata makamu wa kwanza wa rais na leo ni rais. Lakini mbali na hilo, idadi ya wanawake kwenye vyombo vingi vya maamuzi nayo imeongezeka, ikiwemo mabaraza yetu ya mawaziri ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na kadhalika. Hii inanipa matumaini kuwa kwenye miaka michache ijayo tunaweza kufika au kukaribia sana usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya maamuzi.
Karibu sana kwenye 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Aaron na hii ni show yetu ya kuongeza usawa wa kijinsia. Na sasa hivi tuna kampeni yetu ndani ya 50-50 na Mama, tunasema pasu kwa pasu 2024 2025. Karibu sana, nafikiri umesikia video ya Mheshimiwa Rais hapo alivyokuwa akihutubia wanawake, akawa anazungumzia masuala ya usawa wa kijinsia, namna ambavyo tunazidi kusogea na sisi kama wadau wa usawa wa kijinsia 50-50 na Mama chini ya Wanawake Live na Haki za Wanawake, tunataka 2024 2025 pasu kwa pasu, pasu kwa pasu. Ehe, karibu. Kwanza kabisa hata ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025 katika kifungu cha usawa wa kijinsia kinasema kabisa wazi kwamba chama kitafanya jitihada, kitaweka mikakati katika kipindi cha miaka 5 ijayo, chama kitahakikisha kinasimamia serikali katika kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi.
Kwa hiyo sisi hapa tunachokitaka ni kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunataka kuona idadi kubwa ya wanawake pasu kwa pasu, wanawake wajitokeze kugombea nafasi, na vile vile wale wanaochagua wachague wanawake wenzao.
Yeah.
Tunapoelekea uchaguzi mkuu 2025, yani tunataka kuona pasu kwa pasu. Tunapozungumzia viongozi, kuwe na idadi sawa ya wanawake na wanaume. So swali hili niliuliza wiki iliyopita kwenye show. Kwa nini fikra za baadhi ya wanawake, labda hata wanaweza wakawa ni wengi, bado hichi kitu kwao ni changamoto, kwamba wanawake wanaposimama kuchagua nafasi, kwanza wao wenyewe hawana confidence za kusimama kwenye nafasi za uongozi, lakini pia hata wale ambao wanajitokeza kusimama, wanawake wenzao ambao ndio wapiga kura wengi, wanakuwa hawana ujasiri au niweze kusema kuwachagua, hawawachagui, bado wanachagua wanaume. Hizi fikra ndio tunataka tudili nazo, na ndio maana sisi tumeanza mapema. Fikra hizi ambazo wanawake hawaamini wanawake wenzao kuwachagua, lakini wenyewe hawajiamini kwenda kuchukua nafasi. Kwa nini? Kwa nini? Tuanzie hapo, karibu.
Yeah. Kwanza labda tuanze na takwimu. Wanawake actually ni wengi kuliko wanaume Tanzania.
Yes.
Kuna asilimia ile moja, almost moja. Kwa hiyo in fact kama tukienda kwenye kupiga kura, wanawake wana advantage kubwa sana, kwa sababu wao wako wengi kidogo zaidi kuliko wanaume. So nafikiri kitu tunachopambana nacho hapa ni kile kile ambacho tumepambana nacho kwenye ukatili, tunapambana nacho kwenye uwajibikaji, kwamba kuna tamaduni tumezirithi ambazo haziko sawa. Kwa hiyo ni jinsi gani tunafanya jitihada ya kuziondoa hizo tamaduni, na kama Watanzania au chama CCM na serikali, ni wajibu wao kufahamu au kujua kwamba haijalishi tutaandika vitabu vingapi
Hapo umeshika katiba ya nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinaongoza
na chama, haijalishi. Na wewe huko umeshika kitabu cha ilani kikubwa kabisa, kikubwa kabisa, kitabu ambacho kina mambo mazuri sana, umeona.
hii ilani ya mengi mengi sana,
Kwa hiyo unachotaka kusema haijalishi tutaandika nini humo ndani, maandishi mazuri.
maandishi mazuri tulionayo.
Kwa sababu, kwa nini haijalishi? Tamaduni, culture ina nguvu kuliko maandishi yatakayokuwa kwenye kitabu utakachochapisha.
What?
Tamaduni za watu au mtu, mila, mazoea yana nguvu kuliko maandishi yoyote ambayo utakuja kuyaandika kwenye kitabu. Tumeumbwa tukazaliwa, zile programming, yani fikra zetu, jinsi ya kuishi, namna ya kuishi, tayari tumesharithi kutoka kwa wazazi wetu na ndugu na jamaa na jamii. Kwa hiyo zile tayari ziko kichwani. Kwa hiyo unapokuja kutaka kuanza mifumo mipya au hali mpya ya kimaisha, unapambana na mizizi iliyokuwa chini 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 kabisa. Kwa hiyo manake sio kitu ambacho kitakuwa cha kirahisi cha kuandika vitabu.
Kwamba kama ilivyoandikwa tu hapa
Umeona? Twende, umeona?
katika kipindi cha miaka 5 chama kitahakikisha kinasimamia serikali katika kukuza usawa wa kijinsia.
Katika mitano tutafanya hivi, chama kitafanya hivi. Umeona?
Kwa hiyo haitakuwa rahisi hivyo.
Hapana, haitakuwa rahisi kihivyo. Kwenye vitabu tutaandika, kwenye mifumo tutaweka. Kwa hiyo sisemi kwamba kuna baadhi ya vitu havitafanyika, vinaweza kufanyika vingi, na of course CCM ni vingi wamevifanya tayari. Kuna issue za uwezeshaji, tuna bidhaa nyingi kama product nyingi zimetengenezwa na mabenki binafsi na serikali, wamefanya mambo mengi sana. Lakini ninachokizungumzia hapa ni kikubwa kuliko hivyo vitu, kwa sababu wewe hata nikupe bilioni 1 kama mwanamke, nikakwambia hela hizi hapa, kafanye biashara, unaamini kama utaweza kufanya biashara? Unaamini kama wewe unaweza kuwa kiongozi? Sijui umenielewa hapo.
Now you are coming, ehe.
Sijui umeelewa. Hata nikikuwezesha kiuchumi nikakupa bilioni 800.
Yaani nilitaka tu nikwambie, maana sisi tunajua kwamba serikali ilifanikiwa kutoa fedha nyingi sana kupitia ile 10% ya halmashauri. Lakini baada ya kuja kuzungumza na baadhi ya viongozi, kama unakumbuka tuliongea na katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji, dada yetu Bengisa, tukaongea pia na meya wa jiji la Dar es Salaam ndugu yetu Kumbilamoto.
Yeah. Yeah, Kumbila moto. Yeah.
Katika mazungumzo yale wakasema kuna pesa nyingi sana hazikurudi.
Yeah, nyingi, yeah, nyingi sana.
Kwa hiyo unachokisema kwamba kuweka mifumo ya uwezeshaji na kuweka maandishi na ni jambo moja, lakini je, hao mnao wawekea hiyo mifumo, fikra zao wanaamini nini?
Yeah. It's great, it's good. Ni mwanzo mzuri. Ni jambo moja. Wawekee hiyo mifumo, uwekezaji, miundombinu, fikra zao ziko wapi? Nia yao iko wapi? Do they believe? Wanaamini kwamba wataweza, wanaamini kwamba wanaweza, wanaamini kwamba hichi ni chao, kwa sababu kitakachotokea utampa zile hela, lakini kwa sababu kwanza amini, wengine uwezo wanao, wengine uwezo hawana. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mmoja na uwezo lakini bado hajiamini, kwa hiyo atachukua, lakini ataenda atashindwa. Mwingine ndio uwezo hana kabisa na kujiamini hajiamini, yeye anajiamini uwezo hana. Kwa hiyo kuna shida nyingi hapa katikati, dynamics. Kwa hiyo issue
Yani hapo hapo nataka niongezee kwamba hata tunapozungumzia hawa viongozi, tuna idadi ya wanawake ambao sasa hivi nafikiri ni bungeni tuna wanawake wangapi? Kama 140 na kitu bungeni ambao ni wabunge wanaowakilisha wanawake, wabunge wa viti maalum, labda nafikiri wa jimbo ni mmoja, ni wangapi?
yeah.
Wachache, mmoja, sorry. Nilikuwa namfikiria mbunge mmoja wa upinzani, lakini nafikiri ni wachache.
Yeah.
Lakini hii idadi ya wabunge 147 wamefanya nini? Kwa sababu gani? Swali lako au changamoto unayoileta inaingia humo kwamba kama mifumo imewapa wanawake nafasi, lakini je, wao wenyewe wanaamini kwamba wanaweza kuleta hayo mabadiliko?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hizi nafasi hasa za uongozi, kwa mfano bungeni, ni eneo ambalo kuna mifumo ya kutunga sera na sheria, na sisi katika nchi yetu tuna sheria nyingi ambazo bado ni kandamizi kwa wanawake.
Yeah.
Maana yake hawa wanawake ambao wameingia bungeni au sijui 140 na kitu, walitakiwa basi wafanye jambo la kuondosha hizi sheria zote kandamizi.
Yeah.
Tuna sheria la ndoa la miaka ya mwaka 71 ambayo inapigiwa kelele sana.
Yeah.
Tuna sheria ya mirathi ya kimila inatumika ya mwaka 63. Tuna hizi sheria za, yani sheria ya mtoto ambayo inakinzana na sheria ya ndoa. Tunazo sheria ambazo ziko hapo ambazo zinahitaji mapinduzi. Sasa kama kweli hao wanawake waliopata hizi nafasi, mifumo imewawekea nafasi sawa, wameingia, wamezitumia zile nafasi, they are there. So wao wenyewe wanaamini kwamba wana uwezo wa kuongoza, na kama ni viongozi wanawake wanaoongoza wanawake wenzao, that means wanatakiwa haya mambo ambayo yana changamoto kwa wanawake wayafanyie kazi, na tuone wakipambania kwamba no guys, tunahitaji sheria ya ulinzi wa wanawake. Tuna sheria tunaitafuta ya ulinzi wa mwanamke dhidi ya ukatili ambayo haijatungwa. Why wao wanawake 140 na kitu hawako kwenye mstari wa mbele kupambana kwamba jamani, hii nafasi nilionayo ya kuwakilisha wanawake kama mbunge wa viti maalum, tunahitaji sheria ya ukatili wa kijinsia, tunahitaji kuondoa hii sheria ya ndoa, tunahitaji sheria ya mirathi ambayo haitambui mwanamke na mbagua mwanamke, tuifute, kwa sababu katiba yetu ya nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasema sisi wote ni sawa.
Yeah.
Katiba ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio wabunge wengi inasema sisi wote ni sawa na nchi itaongozwa kwa usawa. Ilani hii inatambua na ina encourage masuala ya usawa. So kama wewe unavyosema hapo, inawezekana kuandika katika hivi vitabu, that is jambo moja, lakini sisi wenyewe kama wanawake ambao tunadai huo usawa wa kijinsia, are we ready? Tunajiamini? Tunajiona tunaweza?
Yeah.
Tunajiona tunaweza kwenye hizo nafasi? Hicho nilikuwa nataka nikiongezee hapo.
Yeah, kwa hiyo ni sijui nisemeje, kwa sababu idadi ya wabunge imeongezeka na of course kiukweli CCM imejitahidi tangu zamani. Tulianza na ile asilimia 30, 20 au 30, I think 30 ya wabunge. Imeenda muda mrefu tangu kipindi cha nyuma huko wakati wa kina Kikwete, Mwinyi. Imeenda vizuri, ndio ikaanza kutuletea manaibu waziri, makatibu wanawake, ikatuletea viongozi wengi wanawake. Tumeenda vizuri na mpaka Samia ametoka kwenye huo mfumo ya wanawake kuwepo.
Unacho
Lakini sasa ambacho inabidi tuwe makini sana, au ambacho wanawake na Mheshimiwa Rais ambacho na uhakika nakiangalia hicho kitu, ni kwamba tusiwe tunaweka wanawake kama wawakilishi kwa sababu ya jinsia.
Kwa sababu ya jinsia.
lakini sio wawakilishi katika uongozi wa wanawake. Kuna tofauti mbili hapo.
Mhm.
Wawakilishi wa jinsia ya wanawake, maanake watawakilisha changamoto zote ambazo wanawake wanazipitia na kero zao.
Mhm. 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 Ambayo mojawapo nilisema rais amefanya vizuri kwenye ishu ya elimu
Moja hapo, umeona? Exactly. Lakini tusiwaweke pale kwa sababu ni wanawake, kwa sababu ni wanawake.
kwa sababu ni wanawake.
Tunatakiwa tuweke wanawake viongozi, kwa sababu hii changamoto ndio nchi zilizoendelea zinazo sasa hivi.
Wakaongeza namba wawakilishi.
Ukienda South Africa, ukienda Marekani, Uingereza, watu weusi kuna position wanapewa au wanasaidiwa minority kwa sababu ya rangi. Na ukikuta vikundi vingi vya maendeleo vinasema vinapinga hiyo means kwa kusema inalemaza kwa upande mmoja. Kwa hiyo upande mwingine wanasemaje, lazima tuweke watu ambao kweli wataweza kuwakilisha watu, sio tu kwa sababu ya rangi zao au kwa sababu ya ajenda. Yaani sio kwa sababu wewe tu ni mwanamke kwa hiyo twende. Sijui umenielewa.
Ila hiyo lazima iwepo kwa sababu ya mwanamke, that's one, but mwakilishi.
Iwe kwa sababu ya mwanamke, yes, ambaye ataweza kuwakilisha wanawake wenzao kwa merits, kwamba ana results, ana actually ana nia gani.
Mhm. Matatizo ya wanawake wenzake.
Ndio maana sasa nafikiri kwenye engo ya pili tukitoka break hapa tutazungumza sasa wanawake wanaopiga kura nao wana nafasi kubwa, lakini vyama pia, vyama hivi vya siasa vyote tukiweka na CCM, wao pia wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha hawa wanawake wanaochagua kwenye viti maalum ni viongozi, kwa sababu mtu anapokuwa kiongozi, anapochaguliwa, basi atasimamia kile kiti chake vizuri. Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapo ili kuhakikisha mambo yanatokea? Kuna maswali inabidi tujiulize, tusio tunaweka wanawake tu kwa sababu ni popular, wanajulikana, wanapendwa, au ni ndugu wa mtu fulani, au kwa sababu kitu fulani ambacho au ana pesa, au kwa sababu anakubalika na watu.
Au ana pesa, maana nafasi.
Hapana, kwa sababu changamoto inayotokea hapa ni kwamba hawa wanawake mtaani, kwenye kata, kwenye mashina, kwenye wilaya, kwenye mikoa wanakosa inspiration. Na hii ndio shida, wanakosa inspiration. Wanawake wenzao ambao ni viongozi watakao wainua kuamini kwamba naweza nikawa mfanyabiashara, umeona, naweza nikafanikiwa, naweza nikawa kiongozi, naweza mimi jinsia yangu isinizuie, naweza nikaenda nikapata haki yangu. Kuwa mwanamke haimaanishi kwamba mimi ni dhaifu, umeona, au mimi sina haki sawa na mwanaume. Sasa wanawake wa hivyo ndio ambao tunawamisi kwenye uongozi.
Mhm.
Wanawake wa hivyo ndio tunaowamisi kwenye viongozi. Tuna wabunge, tuna mawaziri, yes, wanapigania haki general za Watanzania, lakini wanaotakiwa kupata inspiration zaidi ni wanawake, ili tufikie huku sasa ambako hivi vitabu vyote vinasema.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kuongea it's okay, kuandika it's okay, lakini je, hizi tamaduni zetu nzito zilizokuwa kwenye damu kabisa na moyo tunazitoaje?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunazitoa kwa mifano, na mifano tunatakiwa tuanze kuwajengea watoto wetu tangu majumbani na hao viongozi wetu kuyaishi haya maisha, kuyaishi.
Mhm.
Maanake tangu unapata uongozi unayaishi.
Mm. Mm.
Sasa
Lakini mbona tunao akina Samia sasa? Rais Samia ni mwanamke wa Tanzania ambaye amelelewa tena katika traditional ambazo Zanzibar nafikiri sasa huko ndio kabisa tunapozungumzia wanawake ambao wako nyuma. Zanzibar kidogo kundi ni kubwa. Nimewahi kwenda Zanzibar na hicho ndio kitu kikubwa, wanawake bado ni wale ambao wanakaa nyumbani wanategemea waume zao, kundi kubwa. Lakini rais wetu tulionaye ambaye amethubutu, alivyopata nafasi ameondoa kikwazo kikubwa cha wanawake kupata elimu. Sasa hivi wanawake wanapata elimu, na mambo mengi anafanya. Amefanya mambo makubwa ambayo haogopi, hajali. Mfumo dume unapotaka kumwekea pingamizi kama ile issue ya DP World alisimama na vingi anafanya.
Na
So bado katika hawa hawa wanawake tulionao, ukiachilia mbali hawa watoto wadogo, nakubaliana na wewe pia kuwekeza zaidi kwa watoto, lakini hawa tulionao akina sisi ambao tunapambania masuala ya haki za wanawake, we are there.
ni yani ni hivi, ndio maana nasemaje, tunachotakiwa kutengeneza ni mfumo unaozunguka. Nikisema mfumo unaozunguka, labda nimalizie hii sentence to the break. Mfumo unaozunguka ina maana kwamba tuna viongozi wa sasa ambao wanatakiwa kufanya vizuri, halafu tunaendelea kuzalisha wengine.
Yeah.
Sasa kinachotokea kama sasa hivi tuna Samia, Samia mwingine anatokea wapi? Yaani sasa hivi natakiwa nikiangalia CCM nimeona Samia wanaofuata.
Uwe unaona akina Samia
Nikiangalia kwenye vyama vingine nione viongozi wanawake wanatokea wapi. Nikiangalia kwenye mabenki, kwenye mashirika ya umma, kwenye taasisi binafsi nione wakina. Nikiangalia kwenye kata, kwenye mashina, mabunge, wa diwani, nione wakina Samia wanatokea wapi.
kwa sasa hivi ukiangalia huo,
Alafu tukirudi na mashuleni na huko tuangalie hawa viongozi Wa kike, wasichana wanapataje hizi empowerment za kuwa leaders?
Tukirudi break, nafikiri tuseme tu ukweli, kama hatuwaoni akina Samia, tunaona watu gani? Tunaona tu wanawake kwa jinsia ya wanawake, lakini wenye mfumo dume, wanawake ambao wanafanya maamuzi kama wanaume.
Na labda kitu cha mwisho cha kupigilia msumari ni kwamba mwanamke anapopata nafasi ya kuongoza ndo anatakiwa sasa ndo aonyeshe, ndo kitu ambacho Samia, maana uliuliza swali, wewe uliuliza swali kwamba mbona tunao kina Samia.
Amba sasa wengi
Samia amegundua hicho kitu na amekaa pale kuonyesha mfano kwamba wanawake wanaweza kuongoza. Kwa hiyo issue ni kwamba kuna wanawake wengi wamepewa ubunge, udiwani, uwaziri, unani, lakini je, wanazitumia zile nafasi kuonyesha mfano?
no, they fit in, wanaenda kufit in kwenye mfumo dume, wanaenda kufanya kama mifumo dume kama mifumo iliyokuwepo ambayo mingi
Ndio hicho, umeelewa? Badala ya kufanya
ambao wanatakiwa waende kinyume.
haya
Ukienda kinyume manake rights za wanawake utazitanguliza, lakini hakuna anayeongea habari za rights za wanawake.
bwana, ukiingia kama vile unaenda mbunge tu wa kawaida, kama unasemaje, your counterparts, wale colleagues wao wa kiume, mtaenda pale mtazungumzia vitu, hoja zingine, lakini wanawake wao waliokupeleka pale unawasahau
Haya. Jamani, 50-50 na mama 2024 2025 tunataka pasu kwa pasu, lakini sio kwa idadi tu, kwa idadi lakini na kwa
viongozi.
mapinduzi, mabadiliko. Tuone sauti za wanawake tu zikileta mapinduzi kama Rais Samia alivyofanya, ameonyesha mfano. Sisi wengine tunaokimbilia kwenye hizo nafasi tunafanya nini? Tuna fit in? No, lazima tutoke. Tulete mambo ya wanawake. Tunaenda break jamani. Hii ndio 50-50 na mama 2024 2025, mambo ni moto.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza.
Karibu, tunaendelea na 50-50 na mama. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman, niko na Aaron. Sisi ni wadau wakubwa kabisa wa usawa wa kijinsia, na sasa tumejipanga tunapoelekea 2024 2025, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Tunataka 50-50 pasu kwa pasu, lakini tunataka pamoja na idadi ya wanawake kuongezeka, lakini hao wanawake wawe na tija please, kwa masuala ya wanawake. Hicho ndio kikubwa ambacho sisi tungependa kuona. Taki tu wanawake ambao wanaenda wanafiti na wao wanakuwa kama wanaume wenzetu hawana stress. Hawana stress tena. Anyway, tutaongea kwenye haya mazungumzo.
Wanakuwa kama vile unajua wanasemaje, mwanakijiji kapelekwa kusomeshwa na kijiji, alafu akifika mjini anaanza kula bata, anakuwa mlevi, anasahau mchango wa kijiji
Anawasahau wanakijiji waliompeleka waliochangisha kumpeleka akasome ili aje awakomboe.
ili aende wakomboe.
Sasa wanawake wanajipambana.
Wanasahau
No wonder wanawake
imani na wanawake wenzao wanakuwa ngumu.
hawana imani. Ndio hiyo nilikuwa nasema, kwa nini wanawake wakigombea wapiga kura wanawake ni wengi, kwa nini bado wanachagua wanaume? Ni pamoja na hiyo kwamba hawajawapa confidence, hawajawaaminisha kwamba sisi tunaenda pale kuwawakilisheni nyinyi, tutapeleka matatizo yenu, sababu wanawake tuna matatizo mengi. Lakini mtu akienda kule maisha yake yamebadilika, tunamuona ana gari kubwa na majumba makubwa, yani tena sio hata labda kumuona ni mpaka kipindi cha uchaguzi. Sasa utawashawishi vipi hapo wanawake wakuchague?
Mimi nafikiri tutoe wito kwa sababu of course pasu kwa pasu, pasu kwa pasu tunataka viongozi.
Kwani sisi kazi yetu hapa ni nini? Kwanza kazi yetu sisi, kazi yetu hapa ni nini?
Kwa sasa hivi tutoe wito nafikiri rasmi kwa sababu ya 24 25, kama ni waziri mbunge anatusikiliza anaangalia kuna mabadiliko amefanya katika sehemu yake, basi atuite twende tukaangazie. Kama kuna waziri na mbunge mwanamke, sio unanisikia, amefanya mabadiliko transformation katika sehemu yake, constituency, yaani sehemu yake, jimbo lake, atuite tukaongee na watu wake, kwa sababu tunachokizungumza, yes, watuite.
Kweli? Kwa nini unasema hivyo? Una uhakika hawajafanya? Una uhakika tangu walipopita kuomba kura mpaka leo labda hawajarudi?
Naomba unisikilize. Naomba dada zangu, mama zangu, mawaziri wa bunge ambao wako bungeni, ambao wamefanya mabadiliko katika majimbo yao, watu walike twende.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Tunachokisema hapa ni kwamba kama wanawake wenyewe hawapigii kura wanawake, tatizo liko wapi? Kuna vitu viwili tumekitaja hapa. Cha kwanza tumesema kuna ile mambo ya ndani, fikra na tamaduni, kwamba wanawake hawajioni wao wenyewe kama ni viongozi. Kwa hiyo hata wanapoenda kupiga kura, wanawake wenyewe hawaangaliani kama viongozi. Kwa hiyo mwanamke anampiga kura mwanaume.
Mwanaume.
Lakini kuna cha pili, wale waliopata nafasi ya kuongoza Wamebadilishaje fikra za wanawake wenzao kuamini kwamba tunaweza, na ndio hicho kitu ambacho Samia anachokifanya.
Kuwaamini kwamba kumbe hata sisi tunaweza.
Kwa hiyo ndio maana mimi nataka kutoa wito kwa wanawake wabunge na mawaziri ambao wamefanya transformation katika majimbo yao, watu walike tukawasaidie kuangazia hivi vitu, tukakuonyesha kwamba wanawake tunaweza, wamefanya, there you go.
Kuonyesha kwamba jamani wanawake wamepewa nafasi, wamefanya 1 2 3 4.
Kwa sababu hilo
Lakini pia tuna ukiachilia mbali katika maeneo yao ya uongozi, labda kama ni majimbo waliochaguliwa kwenye majimbo, lakini kwa mfano viongozi wanawake wa viti maalum wale ni viongozi wa kitaifa, wanawakilisha wanawake kitaifa, kwa maana ya kwamba tuna hizi sheria ambazo ni kandamizi sana dhidi ya wanawake
ndio maana, sorry, ndio maana nasemaje, kuna hao wenye majimbo yao, sorry, labda niliwasawa, kuna hao wenye majimbo yao, alafu kuna hao viti maalum. Wenye viti maalum si wanachagua sehemu zao za kuzishughulikia,
ambao hawana majimbo
sio sehemu jimbo, na maana area ya empowerment, na maana area zile sehemu anaotaka kwenda nazo.
ambayo anataka kusaidia kweli. Jamani, 2024 2025 mimi na
Kwa hiyo hizo sehemu atuambie, mimi ni mbunge fulani kiti maalum, hii sehemu nilichagua na nimeipambania tangu mwaka huu mpaka mwaka huu.
kuna mabadiliko 1 2 3,
Kuna mabadiliko haya, kuna hii. Tunaongea, then we have tunakaa tunaongea. Kwa nini? Lazima wanawake ambao wanafanya vizuri wapate promotion, wapate publicity, ili wanawake wengine zaidi wawaamini na wawaone.
lakini pia wawaamini. Yeah.
Sasa kinachotokea sasa hivi, mimi nikikaa nikiangalia bunge sasa hivi, nikiangalia bunge la Tanzania sasa hivi, nachoona, naona wanawake wengi, sio wengi, nasema sijui niseme wengi sio wengi, I don't know, lakini naona wanawake wa bunge waliokuwa pale wengi ni kama vile ni passengers, abiria.
Passengers ndio nini jamani? Abiria.
Sijui umeelewa?
Abiria kwenye nini? Kwenye basi, kwenye treni, kwenye nini?
Ni abiria. Nielewe nikisema abiria, wanaoendesha, alafu kuna anaendesha, kuna abiria.
Yeah.
Hiyo ndo wasiwasi wangu. Nikiangalia bungeni, wanawake wengi, sisemi wote, ni abiria bungeni, ambacho hichi kitu sio kizuri. Umesijui umeelewa? Yaani ni kama vile anachokifanya rais, umeona, alafu tuna wanawake wako na uongozi wanakuwa ni abiria. Hawataki kuwa abiria.
Sawa. Sisi 2024 2025 pasi kwa pasi tunataka kuwasaidia nini wanawake general? Tumeanza mapema.
Cha kwanza kikubwa, wanawake ambao ni viongozi, tuangazie mabadiliko yao waliofanya, aidha katika majimbo au viti maalum, kwa vitu walivyofanyia mabadiliko wao. Pili, tunataka kutumia hao wanawake viongozi waweze kuwafikia wanawake wa chini kwa kuwa inspire, kuwaaminisha kwamba wanaweza wao kuingia nafasi za uongozi, lakini pia kuwasaidia, kuwaelekeza jinsi gani waweze kuchagua wanawake au viongozi watakaowakilisha masuala yao, kero zao.
Okay.
Kwa vipi? Tuanze kuulizana yale maswali magumu.
Nimependa maswali magumu.
Wewe unataka kugombea? Kwanza wewe ni nani?
Nataka kugombea.
Unatoka wapi? Unaamini nini? Una values gani? Una mitazamo gani? Mimi utanifanyia nini?
Maswali magumu.
Maswali magumu. Tuanze kuulizana. Haya mambo ya pilau, soda, vikoba, hatutaki.
Kuelekea 24 25. Hatuyataki.
Hatutaki pilau, soda, vikoba, hatutaki.
So nafikiri wapiga kura pia wanawake wanatakiwa kuelewa kwamba sababu mpaka leo tuna sheria ya ndoa ya mwaka 71 ambayo inaruhusu mtoto anaolewa.
Sio 10,000 10,000, 20.
Mtoto wa miaka 14, 15 anaolewa. Sababu tunayo bado hiyo sheria. Sababu wanawake katika mirathi, mume wake anapofariki tu, hata kama alichangia asilimia ngapi kwenye upatikanaji wa zile mali, hajulikani mpaka wagawie watoto wake wa kiume, baadaye usi wa nini.
Mimi nafikiri ni hivi.
Ngoja nimalizie. Nataka niwaambie kwa nini tuna hizo sheria mpaka sasa hivi, na wasipoangalia zitaendelea kuwepo, kwa sababu tunaenda kuchagua watu kwa sababu wanatupa pilao na kanga na nini. Kwa hiyo inabidi sasa hivi tunavyofanya hivi hiki kipindi waelewe wanatakiwa wachague watu gani. Chagua mwanamke ambaye kama Rais Samia ameingia akasema watoto wote wanatakiwa kusoma. Lakini kwa nini siku zote walikuwa watoto wanabaguliwa? Leo hii kuna wanaharakati wanasema wanawake wawepo tu, mbona wanaume wapo tu? Wanaume wapo tu, wanaume hawana stress, wanaume hawana changamoto.
Kwa hiyo tulikuwa na marais waliopita watano, wanne, watano, wote walikuwa wanaume.
Yes, kwa nini bado tulikuwa na changamoto watoto wa kike wanatakiwa wakipata mimba wakae nyumbani? Na tulikuwa nao marais.
Kwa sababu gani? Unajua mfumo dume.
Yes, ndio maana nataka niwaambie wanawake hivi, sisi kwa nini tunataka lazima wanawake tuwepo kwenye hizi nafasi za maamuzi na tusiwe tu kwa idadi.
tuweze kwenda kuleta tija, kwa sababu kuna baadhi tusiwe abiria, twende tukalete mabadiliko, kwa sababu wanaume wao wanasoma, wao wana nafasi za uongozi, wao wanaweza kufanya chochote wanachoweza.
Abiria ndio hiyo nasema wamekuwa maabiria.
Sheria zinawaruhusu na mfumo unawaruhusu, kwa sababu tayari ni mfumo dume. Kwa nini sisi tunatakiwa kufight? Tunapoingia pale tusikae tu na sisi tukasema mbona wanaume wapo wanaenjoy na sisi tunakaa tunaenjoy. No, sisi tuna kazi ya kufanya. Lazima tuondoshe sheria zote ambazo zinawakandamiza wanawake. Lazima. Huwezi kusema tu wewe kwa sababu umeteuliwa kwa sababu ni mwanamke basi na wewe unakaa una enjoy. No, hatuhitaji wanawake ambao wanaingia bungeni sasa hivi au kwenye nafasi za maamuzi kwa ajili yao wao. No, we don't need them.
Ndio maana nasema sasa inabidi twende kwenye viti maalum. Ni vyama, viti maalum watu hawapigii kura, ni vyama I think. Sawa, kuna watu ambao watawachagua ndani ya vyama.
Hata ndani ya vyama wanatakiwa hao wajumbe hawa wajue kwamba
Twende tujue, of course tumeelewana, tutakuwa tuna ushirikiano mzuri kwa CCM kwenye hii pasu kwa pasu. Kwa hiyo tutakuwa nao viongozi wa chama, watekelezaji, tutakuwa nayo.
manake huku ilani inasemaje? Kuna chama kitafanya jitihada za kuongeza usawa. Kwa hiyo tutaongea nao tujue ni jitihada gani.
Ni sawa, ndio maana nasema tutakuwa nao, tutajua jitihada gani na kwenye uchaguzi, kwa sababu so far ambao wamechaguliwa viti maalum mabadiliko tunaona ni madogo sana, lakini pia twende na huku mtaani tusaidie kuhamasisha. Lakini tunachokisema hapa ni kwamba kikubwa kabisa, kama uwakilishi ni mdogo alafu unapata wewe hiyo nafasi, lazima uonyeshe mfano, na ndio kitu ambacho Samia amekifanya. Tanzania haijawahi kuwa na rais mwanamke top position, lakini yeye anaonyesha kwamba inawezekana na anaweza. Sasa tunataka tupate hiyo kila diwani, si mjumbe, diwani, mbunge, wote ambao ni wanawake wanapata wahakikishie wananchi kwamba wao wanaweza hizi position na wanatetea masuala yao.
Kila kona tu kwenye urais, mjumbe wa nyumba kumi kabisa, wawakilishe matatizo na wanatetea masuala ya wanawake. Thank you jamani, kwa wale ambao wanawake mpo tu majumbani, hamna mitaji, hamna biashara, hamna lolote, hebu njooni, tuna mradi wetu unaitwa Wadada Center. Huu ni kwa ajili ya kutafutia mitaji ya biashara. Tuna wanawake wengi, maelfu ya wanawake ambao wamekuja huku kwa ajili ya kujijenga. Sisi tunaunga mkono jitihada za serikali ambayo inaongozwa na rais mwanamke, kwa sababu sisi ni wadau wa usawa wa kijinsia, na kwa kweli katika serikali yake Rais Samia anataka wanawake wajiwezeshe kiuchumi, yani katika usawa wa kijinsia kwenye kila nyanja mpaka ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi huu mradi wetu ni mradi unaosapoti harakati na jitihada za serikali katika kuhakikisha wanawake wanajiwezesha kiuchumi. Kwa hiyo njooni Wadada Center, kuna kazi za kufanya, uje ufanye kazi uweze kujikwamua. Na hii ni kazi ambayo mimi binafsi ilinitoa, ndio shughuli ambayo ilinipa mtaji na sasa mimi ni mjasiriamali. Kwa hata wewe ambayo leo hii huna mtaji, huna biashara, uko nyumbani, why unakaa nyumbani? Njoo jijenge ili uweze kujenga maisha yako. Haya jamani, hii ndio 50-50 na mama, na safari hii tunasema pasu kwa pasu 2024 2025 mpaka kieleweke. Usikose kufuatilia kipindi hiki maana utapitwa na mengi.
50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, wezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu,